Leo ikiwa tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2024, taifa la Kenya limeungana na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Tarehe 7 Julai iliteuliwa na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO kuadhimisha lugha ya Kiswahili kila mwaka tangu mwaka 2022. Niungane na mwanahabari mwenza Kaka Ken kutoka kaunti ya Lamu ili aweze kutupasha zaidi kuhusiana na siku ya Kiswahili duniani.
Naam, Jacinta, bila shaka na kupata moja kwa moja nikiwa nimekita kambi ya muda eneo hili la kisiwa cha Amu, ambapo sherehe hizi kwa upande wa kaunti hii ya Lamu ndiyo sehemu inayoaminika kuwa chanzo cha Kiswahili kinachofahamika kama Kiamu. Mapokezi ya wakazi hawa tangu nijiunge nao siku ya Ijumaa, nimekuwa na wakati mzuri, kwani ukarimu wao ni wa kupigiwa mfano. Hivi sasa nipo eneo la mji mkongwe wa Amu, sehemu inayofahamika kama Mkunguni, na taswira hivi sasa naona imeshamiri bwembo za aina yake, kukishuhudiwa burudani na pia vile vile maonyesho ya kitamaduni. Lamu kama inavyofahamika na wengi ni kuwa eneo hili linafahamika sana kwa utamaduni wake, mila na desturi zao tangu asili. Baadhi ya shughuli zitakazofanyika eneo hili ni pamoja na mashindano ya jahazi, mashindano ya punda na pia vile vile mashindano ya uogeleaji. Kufikia sasa naona baadhi ya wageni washawasili tayari ili kuadhimisha siku hii ya Kiswahili duniani. Kwa tathmini ni kwamba takriban jamii zote zinazoishi kaunti hii ya Lamu zinawasiliana kutumia lugha ya Kiswahili, na hii yote ni kutokana na mchanganyiko wa jamii nyingi zinazoishi maeneo haya. Hivyo basi Kiswahili kuchukua nafasi kukua katika mazingira haya. Nikirudi nyumba kihistoria ni kwamba chanzo cha jamii halisi inayotangulia eneo hili inafahamika kama Wabajuni, ambao uzao wao ni kati ya Mwarabu na Mswahili kutokea jamii ya Kimvita. Baada ya kufanya mahojiano na washikadau wanaohusika na hafla hii, wamesema kuwa ipo haja ya kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili inachukua nafasi kubwa kuunganisha jamii zote nchini Kenya. Siku hii ya Kiswahili ilizinduliwa na Umoja wa Mataifa kwa kauli moja na kuweka Julai 7 kuwa siku maalum kwa ajili ya kukienzi Kiswahili. Nikiripotia kutoka eneo hili la Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken Maasalam. Nikirudisha usukani kwako studio.